Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha msaidizi wa Azam FC Juma Mwambusi amesema sasa nguvu zao wanazihamishia katika mataji mawili ya ligi kuu na kombe la FA, kwani lengo lao ni kuhakikisha wanayatwaa yote.
Pili ni kuwashukuru wachezaji na wanachama na wapenzi wa Azam ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa bega kwa bega toka mashindano yameanza. Sisi tulitumwa kwenda kurejesha kombe, kuhakikisha tunalichukua moja kwa moja kwa sababu hii mara ya tatu, na tumetimiza hiyo wajibu wetu kutoka viongozi wetu walipotutuma. Ni kitu kikubwa cha kujivunia kwa sababu ni fahari, na mashindano haya fainali ya mwaka huu imefanyika Pemba kwa mara ya kwanza, na tumekwenda ardhi ya Pemba na kuchukua kombe kwa kuwafunga Simba.
Unadhani ubingwa huu utaongeza nini kwenu katika harakati zenu za kukimbilia ubingwa msimu wa ligi kuu?
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu wachezaji wanakuwa motivated, alafu vile vile inatupa taa kabisa na mwanga kuelekea katika mashindano ya ligi kuu. Tunajua tuna mechi ngumu, tunatakiwa tushinde katika uwezo wetu, tuna mashindano ya FA, tuna mashindano mengi. Kwa hiyo tunaangalia kikosi chetu kitashiriki vipi mashindano yaliko mbele yetu.
Na unadhani kwamba mna nafasi kwa mabingwa msimu huu?
Inshallah, maana mpira bado na bata ligi upande wa mwanzo haijamalizika, kwa hiyo tunasema mpaka tutakapofika mwisho tutakuwa tuna mwanga fulani tumeupata, lakini angalau katika makombe mawili tunapambania yote.
Mna mechi mbili za kumalizia msimu wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya vigogo wa soka hapa nchini, Simba na Yanga, na tayari mmekuwa mabingwa. Unadhani hiyo itaongeza nini hasa katika mechi hizo?
Kwa sababu mbele yetu sasa tuna mechi ya Ruvu Shooting ambayo iko mbele yetu, kwa hiyo hizo mechi hazijapangiwa tarehe. Zikipangwa tarehe tutajipanga kwa sababu lazima tucheze nao.
Amesema hayo Januari 14 jijini Dar es Salaam mwaka 2019 baada ya kutua wakitokea visiwani Zanzibar ambako wametoa taji la Mapinduzi kwa kuifunga Simba mabao 2-1.
Limetimia.
Unaongeza nini ushindi huu katika michuano ya ligi kuu?
Au unaongeza morali kujipanga zaidi katika mechi zetu za ligi kuu, kwa sababu Mapinduzi ishapita, iliyobakia tunachokiangalia ni ligi kuu ya bara.
Unadhani mna nafasi ya kuwa mabingwa?
Ndio, hii ni ligi bado ni ndefu, nafasi tunayo kwa sababu ndio lengo leo tumejipangia.
Mashindano ya Mapinduzi kwa kuwa unaweka katika hadhi gani?
Hadhi kubwa kwa sababu ukiangalia inaleta umoja katika timu za Tanzania bara na visiwani, tunapata kukutana, mabadilishana hata mawazo. Tunashukuru kifupi. Mimi kisema cha Yanga, hiyo Yanga na cha yenyewe kwa sababu wao wana viongozi wao na walimu wao, sisi tunachokiangalia ni kwetu sisi kama Azam.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tulioupata jana katika fainali katika uwanja wa Pemba, na pia tumejiandaa uzuri kwa mechi yetu ya Jumanne kusema kweli, na pia tuna bado ipo nafasi ya kutetea ubingwa ligi kuu. Kinaweza kuongeza kasi na tuseme kinaweza kupunguza kasi, sababu kama unavyoangalia mechi ziko hapo na hapo kwa hapo.